Hapa kuna kanisa la mtaa na watoto wa huu mtaa. Wengi wao wamepuuzwa au ni yatima na wanatamani sana kupendwa na kutiwa moyo. Vijana wa kanisa wanataka kutekeleza imani yao, wanataka kusaidia. Lakini kivipi? Wanahisi hawajaandaliwa vyema. Mchungaji wao ana habari njema. Dhehebu lao linajiunga na mtandao wa Alongsiders. Waratibu wa Alongsiders watafundisha vijana wa kanisa watakaojitolea kutembea pamoja na mtoto mmoja kila mmoja kama kaka au dada yao mdogo. Baada ya kuchagua kwa maombi mtoto kuwa mwanafunzi, vijana hukutana mara kwa mara na hao ndugu zao wadogo wakitumia mtaala wa Alongsiders kuwasaidia kukabili changamoto za maisha. Iwe ni changamoto za kiroho, za kihisia au za kijamii. Watoto huanza kufaulu shuleni na wengi huchagua kwenda kanisani. Mara nyingi, familia zao pia hupata hamu na kujumuika nao kanisani. Polepole kanisa linakuwa kwa idadi na ushiriki. Kunakuwa na nishati mpya. Sasa kanisa limeingiliana sana na jamii na limejulikana kama mahali pa upendo na matumaini. Kujiunga na harakati ya Alongsiders, tembelea tovuti ya www.alongsiders.org.